Is next to perish. Huyu nani? Huyu Hannahbenta. Hata Hannahbenta mtamsahau hapa very soon.
Ana pale anaelekea sasa ni ndani ya shimo kabisa.
Mm?
Guy Beauty, unajua nimeshangaa kusikia recording za Ana. Ana alikanyaga aje Peter Kioi wewe?
Nilisikia.
Mimi nilipenda, kusema kweli, nilipenda vile alikanyaga Peter Kioi hapo na yes.
Yes, si mbaya but unajua ile
Hapo nilifurahia.
Unajua mpaka Peter Kioi sauti iliisha.
Mimi nilipenda vile alikanyaga Peter Kioi because Peter Kioi anafikiria yeye ndio kigogo wa kuongelesha wanawake hapa vile anataka. And I loved that Hannahbenta stood firm na akakaa hapo akamtusi, akamtusi, akuchoka. I loved that. That was beautiful to listen to.
Ana Rose, amkusikia kwa
Oh,
alilemea.
Peter versus Kioi. Haya.
listen, let me tell you, I loved every bit of it. Nilipenda. Because let me tell you, you've got to stand up for yourself against these men that want to troll and dehumanize you. Mwanaume
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
huyu atatoa 50,000 wapi? Anatoa wapi? Mistri anatoa 50K wapi?
Diana, si ni zile lions za merry go round. Ni zile lions za merry go round.
Huyu, this woman is living a very sad life. Let me tell you guys. Hata mkimwona hapa online. Hata hawezi kaa kwa nyumba penye anaishi because watu wanamdai huko sweets mpaka hata hawezi kata kwa nyumba. In fact, she even lost her job, I'm telling you. Vile unamwona hivi hata hana gari. Hizo magari zenye alikuwanga na postia hapo zilikuwa ni zile magari amepatiwa na job yake huko. Miss T is a frustrated woman proper.
Ala.
Hata don't even dream about it. Huyo hata wacha nisiongee mo, wacha ninyamaze.
Diana Rose mwaga tu chai.
50K.
Saseni Diana,
Sasa ana
Mm?
sasa Beauty, saseni hiyo wote.
Mm. Zayola.
karibu.
Asante. Wewe mimi nimelemewa na homa, acha ni mute hapa. Tena nalo.
Ala.
Pole.
Oh, matena.
Nimekuwa msick, nimekuwa mgonjwa.
Nimetoka mimi saa hii ni saa 11 asubuhi nakula biskuti na nakula nini? Ice cream.
Mimi hata sasa sitaki kusikia hata ice cream. Hiyo ice cream ndio imeniletea shida.
Diana hizo zote.
Naona kutoka Thursday I've been down mpaka leo. But nitakuwa poa tu.
Oh, pole.
Twendeni nalo, nitacharaza na hiyo sauti mbaya.
Mimi by the way, Nachokanga na huyu mwanamke sana na hizo stori zake za sijui why are people following me? Yaani, mimi sahisi watu wanaandika mabarua wanapiga kazini mwangu. Umeniona nimekuja hapa kulia eti why are people following me? Hizi zote si ni pity party ama ni nini?
Of course.
Hmm?
Yeah.
Mm.
That's the message it's sending.
Yeah. So you start feeling sorry for her. Hmm? Watu wameanza kumwandama. Mm. Eh.
Watu wako emotional.
Na nini imempeleka kwa hiyo platform? Ameenda kufanya nini huko? Ama ni juu alikuwa anaona
Huyo ako TikTok tu kama Sharon.
No, meanwhile alikuwa anachila hapo na kina Miss T.
Ako TikTok tu.
Thank you, Dee.
Akamfata huko ati alimsikia usiku akimuongelea.
Mm.
Ati anataka kumuua. Kila mtu anataka kuua Nyako. Wachaneni na yeye.
Ndio maana nilikwambia huyu ati asubuhi ati mimi unipate Diana nimefungua live ama nimepata mahali kila saa nasema why are people following me?
Mnamuulia nini?
Mbona watu wananitusi? Ai.
Itakuwa you're just wondering, then it's good to wonder.
Hmm?
It's good to wonder why are people doing that?
Yeah. Ai, why? Why people for ngo my job? Eh.
Huyo akubali tu story ilishanga, sahii hawamtambui and then she moves on with life. Juu hakuna vile atajiforce kwa watu wake.
Stori zinaisha hapa za watu wengi. Hata nani is next to perish. Huyu nani? Huyu Hannahbenta. Hata Hannahbenta mtamsahau hapa very soon.
Ana Ana pale anaelekea sasa ni ndani ya shimo kabisa.
Mm?
Guy Beauty, unajua nimeshangaa kusikia recording za Ana. Ana alikanyaga aje Peter Kioi wewe?
Mimi nilipenda kusema kweli, nilipenda vile alikanyaga Peter Kioi hapo na yes,
Nilisikia tu oh, I see.
Yes,
Yeah.
hapo nilifurahia.
si mbaya but unajua ile
Unajua mpaka Peter Kioi sauti iliisha.
Mimi nilipenda vile alikanyaga Peter Kioi because Peter Kioi anafikiria yeye ndio kigogo wa kuongelesha wanawake hapa vile anataka. And I loved that Hannahbenta stood firm na akakaa hapo akamtusi akamtusi akuchoka. I loved that. That was beautiful to listen to.
Ana Rose, amkusikia kwa
Oh,
alimemea.
Peter versus Kioi. Haya.
listen, let me tell you, I loved every bit of it. Nilipenda. Because let me tell you, you've got to stand up for yourself against these men that want to troll and dehumanize you. Mwanaume anakutusi malaya. Heri mwanamke mwenzako akutusi malaya, mnafanya malaya pamoja. But a man who does not even have nothing, anakaa kwa platform. Poa sana Isi Queen. Ati ako hapo hivyo, anakutusi, anakudhalilisha, anakuita sijui nini nini, nani mbele ya watu sijui 8,000. Ai, nilifurahi. Alafu ye mwenyewe si msafi. Yes, mwenyewe si msafi, lakini anakuja kukua moral cop, kuambia Hannahbenta vile Hannahbenta sijui ni malaya, sijui Hannahbenta sijui amfanya nini. What about him? Ye mwenyewe is he clean? Unajua? And I loved it. Tena nilipenda sauti ya Hannahbenta, haikukuwa hata inatetemeka mpaka Peter Kioi akaanza kutetemeka, sauti ikaanza kupotea. Hana alikanyaga sawasawa, nilifurahia. Hebu mnitafutie hiyo recording nifurahie tena kama mnaweza kuipata.
Mimi nilirekodi but
Ziko
Hmm?
ziko we ude we
Munipatie hiyo ni tena, nataka hiyo recording nitapost kwa wall yangu, mtu akikanyagwa.
wa aki Diana alikuwa anaambiwa guy akiana.
I love it. Hmm? Ana alimwambia sikusikia yote, ilikuwa inazumiwa sijui kwa nani na nikasikia part of it.
Mi sikuwa I never have never.
mi ndo nilikuwa na zoom.
Mm. Oh, wewe ndio ulikuwa una zoom hiyo live.
Yeah.
Nilisikia tu hizo matusi kidogo na nilikuwa nimekaa kwa kitanda nikisema yes, come on. Kanyaga.
Diana Rose, God forbids. I beg.
Eh, nilifurahia.
Aya, acha niwaite.
Lakini alifanya mpaka Peter Kioi we sauti ilianza kupotea we.
Sauti ilipotea. Ilipotea, nilisikia hapo point ingine hapo sauti yake ikiwa ilipotea.
Nani alimleta?
Alafu unaona akijidrop anasema mleteni hapa, sitoki, mpandisheni
Mhm.
Haya,
Eh,
hapa juu.
niwachezee.
nilifurahi. Tena alikuwa anasema leteni hapa, sikutoki, sikuogopi wewe.
Aliofa hata amtumie nini credit kama ni bundles zimeisha.
Aliambia Samir, mtumie dhao, mtumie
Usiniambie,
Alimwambia weka namba yako hapa nikuwekee bundles.
dhao.
Kwa nini una drop?
Niwacheze recording.
usiniambie.
Niwacheze recording.
Cheza.
Eh, cheza.
Mm.
For the
Ana aligoroka jana.
Hiyo tutacheza hata the whole day.
first time nisikia Diana Rose ako excited over recording.
Ogopi na hiyo
Wanawake kwa hii internet.
mimi sikuogopi, wanawake nangani naibisha.
Unaibisha wanawake.
Kuna sistangu hapa kwa TikTok.
Wewe unafaa kuwekwa kwa msitu ya wanyama.
Wewe mwenyewe unafaa ufungiwe makende, hiyo makende yako sinanuka.
Wewe ni mpumbavu, mjinga, mfupi, malaya, mwenye hata usiye.
Enda uosha makende ukuje address. Sikuogopi. Wewe pia ni malaya.
Wewe nikuulize, na wacha kuficha mtoto hata akiwa kiwete ni wako.
Mimi sikuogopi. Mtoto nitaficha, as long as si makende yako iliproduce.
Sawa? Wacha kuficha mtoto hata akiwa kiwete ni wako.
Nitaficha kila kitu. Hata kama niko na hata si mmoja, mmoja ako children's home, mwingine babake alichukua, na saa hii niko na wawili huku kwa nyumba.
Sawa? Wacha kuficha mtoto. Hawezi ficha mtoto, hawezi ficha mtoto juu ni kiwete asionekane na wewe malaya unaonekana.
Unakulanga watoto? Unakulanga watoto? Ndio nakuuliza Peter, do you eat kids?
Huwezi
Unakulanga watoto ndio nijue?
nani?
Unakulanga watoto?
Nimekwambia wacha kuficha watoto.
Ulikuwa unadhani na kuogopa mimi?
Mungu ndiye amekupatia huyo, na nimekuambia na usitoe mimba vile ulitoa ya ule mzungu usitoe, na usitoe tena mimba vile ulitoa, usitoe vile ulitoa ile ilikuwa mfereji.
Tutapelekana hadi mwisho. Sikuogopi. Nikitoa ni ya babako. Kama babako amenidinya ndio sitatoa. Lakini kama ni ya mwanaume wangu mimba nitatoa. Inakuhusu nini? Wacha kuwa obsessed. Babako akinidinya,
Usiende tena ukaita daktari kutoka hapa Maria Stop kwa nyumba, mpaka mtoto anatolewa na vijiko hivi.
ndio nitatoa. Lakini kama ni mwanaume wangu sitatoa mimba nitatoa. Enda udinyane kwako polepole, mpeane mimba na mzae polepole.
Mtoto anatolewa na vijiko, anatolewa kwa machuma, anapenda utamea lini akili?
Hata uko obsessed na mimi. Mimba. Wewe utamea mboga ukijaza makende kwa suruali nitakuaddress.
Wewe utamea lini akili?
Jaza makende, mimi sikuogopi.
Unafurahisha mwanaume na mtoto wako anaumia huko.
Eh, anaumia wewe ndo babake. Wewe ndo babake.
Wewe unaficha mtoto kwa nini?
Wewe ndo unakulanga watoto.
Malaya wa Maria Stop.
Wewe ndo babake. Wewe ndo babake.
Utatoa mimba zote mpaka hii ndio ya mwisho, na naomba Mungu asikupee ingine.
Nitawaficha wote. Hata nikizaa mwingine na wengine sitakuletea hapa ndio uroge.
Wewe
Wewe si ulikuwa umewekwa hadi na kina nani anaitwa aje Roch.
Unasema uko na akili.
Ulikuwa umewekwa na wanawake. Si ulikuwa umewekwa na akina Roch.
Wanawake wengine, mimi sina shida.
Ulikuwa unakulia wanawake ndio akina Roch. Shida yako ni nini?
Angalia hawa wanawake unataja, wako na pesa za uko na nini?
Siogopi wewe ako na pesa kwa sababu amekuweka.
Wewe uko na nini wewe pala?
Shida yako ni shughulika na maisha yangu.
Uko na nini? Unatembea na chupi moja ambayo unatembea nayo mwezi mzima mpaka inakuwa black inatoboka katikati huko hii.
Shughulika na maisha yako. Tuoneshe hata M-Pesa. Juzi ulikuwa unaniomba pesa live. Ulikuwa unaniomba pesa live ananipea 8K, ananipea 10K.
Mimi sina shida.
Alafu tunasumbuana kukuitisha.
Sina shida. Wacha nikwambie.
Mbona ulikuwa unanikopa pesa?
Mimi umesema live. Live haikuhusu.
Mimi sikuogopi.
Umesikia?
Hey!
Utakanyangana nalo.
Umesikia? Wacha unakanyanga nani kiwete wewe?
Sikuogopi Peter. Wewe unadhani nakuogopa?
Unakanyaga nani? Kiwete wa akili.
Wewe sikuogopi.
Wewe ni kiwete wa akili anapenda.
Unaongea tu macho, wakati tumekunyamaza sisi ni wajinga.
Lea akili, enda lea mtoto.
Uende huko ung'ee mboro na ujaze mboro kwa suruali na uko obsessed na sisi.
Mungu ndiye alikupea, Mungu ndiye alikupea mtoto. Hata akuwe kilema, akuwe kiwete, ni wako.
Kwenda huko unakulanga watoto. Unataka ndio watoto hapa juu unakulanga watoto umbwa wewe, ghasia wewe.
Umesema Kaswende. Mpaka unasambaratisha Kaswende Nairobi yote.
Ulikuwa dhani nakuogopa. Eh, na nitasambazia hadi babako.
Unataka kusambaratisha hii Nairobi yote na Kaswende.
Nitaletea hadi babako. Babako nitamletea hiyo kaswede.
Anapenda hii mara ya tatu unatupiwa Kaswende.
Ndio aletee bibi yako wapigane vizuri na babako.
Ingine ulitupiwa na rafiki yako mwanaume wiki mzima kwa nyumba kwa sababu ya kunuka tu bado.
Sikuogopi. Nitadinywa vizuri kuma ni yangu.
Hakupenda.
Kuma nitapeana vile nataka.
Nitaenda izunguke kama ya ng'ombe ikizaa.
Mimi sikuogopi na hiyo mboro fupi.
Mwanamke. Unaibisha wanawake kwa hii internet.
Mimi sikuogopi. Wanawake nangani naibisha.
Unaibisha wanawake.
Kuna sitangu kwa jicho.
Wewe unafaa kuwekwa kwa msitu ya wanyama.
Wewe mwenyewe unafaa ufungiwe makende, hiyo makende yako sinanuka.
Wewe ni mpumbavu, mjinga, mfupi, malaya, mwenye hata OCS.
Enda uosha makende kutulia dress. Sikuogopi. Wewe pia ni malaya.
Wewe nikuulize, na wacha kuficha mtoto.
Mimi sikuogopi.
Hata akiwa kiwete ni wako.
Mtoto nitaficha, as long as si makende yako iliproduce.
Sawa? Wacha kuficha mtoto hata akiwa kiwete ni wako.
Nitaficha kila kitu. We, hata kama niko na hata si mmoja, mmoja ako children's home, mwingine babake alichukua, na saa hii niko na wawili huku kwa nyumba.
Sawa? Wacha kuficha mtoto. Hawezi ficha mtoto, hawezi ficha mtoto juu ni kiwete akionekani na wewe malaya unaonekana.
Unakulanga watoto, unakulanga watoto. Ndio nakuuliza Peter, do you eat kids?
Huwezi.
Unakulanga watoto ndio nifichue?
Nani?
Unakulanga watoto?
Nimekwambia wacha kuficha watoto.
Ulikuwa unadhani na kuogopa mimi?
Mungu ndiye atakupatia huyo. Na nimekuambia na usitoe mimba ulitoa ya ule msitu usitoe.
Tutapelekana hadi mwisho. Sikuogopi. Nikitoa ni ya babako. Kama babako amenidinya ndio sitatoa, lakini kama ni ya mwanaume wangu mimba nitatoa.
Na usitoe tena mimba vile ulitoa, usitoe vile ulitoa ile ilikuwa sherehe.
Inakuhusu nini? Wacha kuwa obsessed. Kidinya, babako akinidinya ndio nitatoa, lakini kama ni mwanaume wangu nikitaka toa mimba nitatoa.
Tena ukaita daktari kutoka hapa Maria Stop kwa nyumba mpaka mtoto anatolewa na vijiko hivi.
Enda udinyane kwako polepole, mpeane mimba na mzae polepole.
Mtoto anatolewa na vijiko, anatolewa na machuma.
Wewe uko obsessed na mimi.
Anapenda utamea lini akili?
Mimba wewe utamea mbo, ukijaza makende kwa suruali nitakuaddress.
Wewe utamea lini akili?
Jaza makende, mimi sikuogopi.
Unafurahisha mwanaume na mtoto wako anaumia mbwa.
Eh, anaumia wewe ndo babake. Wewe ndo babake.
Wewe unaficha mtoto kwa nini?
Wewe ndo unakulanga watoto.
Client wa Maria Stop.
Wewe ndo babake. Wewe ndo babake.
Utatoa mimba zote mpaka hii ndio ya mwisho na naomba Mungu asikupee ingine.
Nitawaficha wote. Hata nikizaa mwingine na wengine sitakuletea hapa ndio umroge.
Wewe anapenda, wacha kudanganya watu.
Wewe sikuogopi.
Wewe ni malaya tu, a cheap malaya.
Ulikuwa ndani nashuka tunakuogopa. Pia wewe ni malaya mkubwa.
Wewe ni cheap malaya.
Wewe ni malaya mkubwa sana.
Babu, una mtu ananunuliwa na vyombo.
Enda kuosha makena, mimi sikuogopi.
Anapenda unarudishia na unanunuliwa na fridge.
Sikuogopi. Eh, wewe mwenyewe umenunua nini kwa nyumba umewekwa?
Unarudishia na unanunuliwa na meko.
Wewe si ulikuwa umewekwa hadi na kina nani anaitwa aje Roch.
Unasema uko na akili.
Ulikuwa umewekwa na wanawake. Si ulikuwa umewekwa na akina Roch.
Wanawake wengine, mimi sina shida.
Ulikuwa unakulia wanawake ndio akina Roch. Shida yako ni nini?
Angalia hawa wanawake unataja, wako na pesa za uko na nini?
Siogopi wewe ako na pesa kwa sababu amekuweka.
Wewe uko na nini wewe pala?
Shida yako ni shughulika na maisha yangu.
Uko na nini? Unatembea na chupi.
Shughulika na maisha yangu.
Ana uende ulee mtoto.
Endi na usinistress. Weende kwanza uweke meno straight.
Uende ulee mtoto tu utulie.
Nitamlevu kama ni babako alinidinya akanipea mimba, haya basi.
Umesikia? Wacha kusema mambo ya babangu ama mamangu, because sijaongea mamako, sijaongea babako.
Nadhani nikuogopi mimi. Sikuogopi.
Lakini nimekuambia wewe wacha kuogopa majukumu ya kulea mtoto wako hata kama ni mnyama.
Mimi sikuogopi. Wewe ndio ulinidinya.
Umesikia?
Ulishanidinya.
Ulidinywa na mwalimu wa primary school,
Ulidinya. Ah ah. Si mwalimu wa high school
Let's stop, guys.
head teacher,
nilidinywa hadi na inaitwa aje? Nimedinywa na kila mtu, yani pusi yangu imepitia kila mtu.
ukasambaratisha boma ya mtu. OCS haifanye kichwa hapa, kichwa imeacha mnuko hapa kichwa imeacha mnuko tupu, yote imeharibika juu yako.
Nimedinywa hadi umesahau niwaambie nimedinywa na kila mtu. As long as kuma ni yangu. Kuma ni yangu nitapeana vile nataka. Kama kuma yangu ya kuhusu nini?
Umesikia?
Kuma yangu ya kuhusu nini wewe Peter Kioi?
Anapenda, wacha kuuza akili basi. Kuna malaya wako expensive.
Oh, thank you, Liv.
Wewe ukitaka kupeana nyuma yani
Usikie malaya.
Thank you, Liv.
ukitaka kupeana nyuma yani husu nini? Si upeane nyuma pole pole kama babako ashainidinya ndio nitatoa mimba. Lakini nikisikia nitatoa mimba ya mwanaume wangu nitatoa vile nataka. Enda ukadinya bwanako mwanamke wako hiyo makende inanuka. Huyu mwanaume anakuanga obsessed sana na mimi. Ukiamka ni Hana, jioni ni Hana, umbo wewe ghasia. Nadhani nakuogopa. Kila saa unakuja hapo unanitukana na kunyamazia. Umbo wewe takataka, ghasia wewe. Sikuogopi. Umbwa wewe, for 2 months unanichungulia chai. Na shindanga nikinyamazia na kama mimi tutapelekana na wewe vile inafaa.
Nasikia Samira hapo nyuma. Thank you, Liv.
Umbwa wewe, mpandishe, rudisha yeye hapa juu. Mrudishe hapa juu ama mtumie dawa nunue bundles.
Nani amemdrop?
Eh, mtumie. Nano hajadropiwa na yeye.
Umbwa. Pandisheni
Ah.
Hana.
Mnacharazana vilivyo.
Pandisha yeye huko anakuwa obsessed na mimi kila mtu. Huyu Peter anataka kunitoshanisha na kila mtu.
Hapa kwangu sishukishi mtu, mnacharazana mpaka mnamaliza.
Anaamka sijui anasema story za Trisha. Kesho yake msudi. Kesho yake sijui swimming pool. Kuma si ni yangu. Nikitaka kudinya, nikitaka kufungulia mtu kuma, kuma ni yangu. Kama mimi natumia kuma kulipa bili zangu, awache nilipe kuma na bili za kuma
Ameniambia nitie na Benta nimekuita. Haya, nalo.
We nani mamoderator, nani mmepandisha hapa sasa?
yangu.
Kuna mtu amepandishwa hapa, si ni nani?
Rudisheni huyo Peter Kioi. Mimi simuogopi.
Ah, okay.
Wewe ni mind your own business.
Haya, mwene kipita Kioi, rudi. Rudi Kioi.
Peter anashughulikanga sana na maisha ya moyo yangu sana.
Pita anarudi. Umekere mama ni nini?
Hakuna maisha Peter inamumanga kama yangu.
Na Pita nimeminvite.
Badala ashughulikie adinye bibi yake, anakuja kushughulika na maisha yangu.
Atarudi ni bundle imeisha. Anarudi.
Murudishe. Kama kuna mtu akona namba yake ampigie, mimi simuogopi.
Ni bundle imeisha. Nimemwinvite.
Mtumie dawa nunue bundles umbwa yeye. Nani akona namba yake andike hapa?
Anarudi baby, anarudi.
Murudishe. Nimekuwa nikimnyamazia na mimi ni mjinga. Umbwa yeye.
Misti,
Nimenyamaza, nimekuwa tutatukanana TikTok kila mahali.
uliona niliambia niite na Benta, nimemuita sasa shauri yenu.
Mtu akileta chai na mwaga yote.
Shauri yenu na amebeba Benta ni rafiki yangu.
Don't cut what you can finish.
Umemwita wapi na Nabita alikuwa hapa the whole time.
No, anakuja na Benta.
This guy is very obsessed with me.
Anakuja saa hii.
Nisitoe mimba kwani ni ya babake? Babake amenidinya. Nikitoa mimba nitakuwa nimetoa ya mwanaume wangu, si ya babake. Ya muhusu nini? Ya muhusu nini mimba kama nimetoa? Na kama siko ready
Hakumwitii, sioni muitii nani?
Mimi hata mimi sioni
kuzaa bado nitatoa.
Ako wapi?
Siendi na usimstress.
Uende ulee mtoto.
Weenda kwanza uweke meno straight.
Uende ulee mtoto tu utulie.
Nitamlea kama ni babako alinidinya akanipea mimba, haya basi.
Pia wacha kusema mambo ya babangu ama
Haya,
Nataka
mamangu because
imerudiwa.
kuogopa mimi.
sijakupea.
Nangi.
Kitu uko naye ni kuma imeparara
Hiyo imeparara vizuri na ndio imeniweka Kileleshwa na Kilimani.
na inazunguka kila mahali, ndio maana yake unakuwa disrespect.
Hiyo kuma ndio imeniweka. Na bado itaendelea kuniweka.
Si ya saa hii ni jana guys.
Mimi kama natumia kuma for
Umekonda kama ng'onda na
Imerudiwa.
investment, I will use it.
bado hujakonda umbwa hii,
Kuma ni yangu. Itachongwa vile nataka na kasukulu kangu.
hujakonda bado, utakonda mpaka tukuja tukuchangie huku motherfucker.
Ukitaka ninone, fungua buchari ukuje unichinje.
Na mtoto ni baraka, mtoto ni baraka, mtoto ni baraka.
Sijui nilimkosea nini? Ukitaka sijui ako obsessed na hata bibi yake namshangaa ni bibi aina gani?
Lea mtoto hata akiwa kilema, kiwete ni sawa.
Ako obsessed na mwanamke.
Hata basi mweke wazi, wacha kumficha huko ndani, wacha kuweka mtoto chini ya uvungu, sawa?
Nitamlea as long as si babako alinizaa. Mimi you can never bring me down, Peter. Peter, you can never bring me down. Hata uniekelee nilidinywa na nani?
Vile unatembeza wanawake wanaume huko online huko, yaani umegeuzwa lesbian, mjinga fala hii motherfucker, umegeuzwa lesbian.
Kuma yangu itapeana vile nataka. Hata nikisikia mtu anataka nitampelekea kuma. Sikuogopi. Enda kuosha makende. Huyu mwanamke amekuwa amewekwa na Roch.
Wacha kuosha, lakini hakuna mtu ameisema nanuka.
Alikuwa amewekewa hadi wine spirit.
Wewe umenuka, wewe umenuka.
Hiyo wine spirit alikula na wanawake. Hiyo wine spirit amekula na wanawake.
Mimi niko na sikiza, tulia, sikiza, sikiza.
Alafu akaruka Roch, akaacha Roch alikuwa na video call Roch, wananyonga na yeye na demu yake kwa hapo.
Umesema wine that's a business. Do you have one?
Baadaye ilifungwa.
Do you own any business, my friend? Are you a business owner?
Hauna hananga mbili.
Are you listen? Are you a business owner?
Hana ilifungwa.
You have nothing. Sikiza.
Ilinyang'anywa na Roch, ilichukuliwa na Roch.
Nani amenyang'anya? Leta yeye hapa sasa, leta evidence.
Hauna anything. Sasa umebakisha makende peke yake.
Leta evidence. Wacha kutembea na ruma. Leta evidence nimenyang'anywa na mtu kitu yoyote.
Sasa umebakisha makende peke yake. Mimi sikuogopi.
Lete.
Hata tu wenye wananiambia tulete evidence.
Sikiza. Wacha nikuelezee, twende pole pole.
Tunaongea tuna mdomo. Tunaongea tuna hatuendi pole pole.
Nimeanza na hii.
Tunapelekana. Misi usifunge hii live, charge simu, ongeza bundles.
Mtoto ni baraka. Hiyo ndio nimeanza.
Juu hapa napo sishuki.
Nimeanza mtoto ni baraka.
Live sifungi, live mnacharazana mpaka.
Akiwa kilema, akiwa kilema.
Ni kama Peter alikuwa anaanza kuchoka hapa. Hana naye alikuwa na
Nimefurahia vile Ana amekanyaga umbwa. Hey, Hannahbenta kanyaga umbwa. Kwanza nitachukua hii recording, nataka kuiweka mahali yenye itakuwa visible vile umbwa imekanyagwa. Guy, nimefurahi yani. Hana kumbe anaweza kanyaga umbwa hivi. Umbwa koko imekanyagwa mpaka inatetemeka. Eh? Imeonyeshwa ya kwamba you don't just bweka here. Eh? Ngoja utaona wale wamama wanamlambanga mkundu wakitokea hapa sahii. Woi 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 woi, umbwa kweli imekanyagwa.
Diana, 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 unajua hakuna mtu mpole.
Hmm?
Me I believe mtu ukishafikisha mtu mwisho hivyo. Na unajua Hannahbenta amesema like huyu jamaa amekuwa akimtafuta sana.
Ai, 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 nimefurahia vile ai, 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 ai. Nimefurahia vile Hannahbenta amekanyaga umbwa mia. Wewe mwenye uko na breaking news, andika breaking news hapo chini, usiseme eti have you heard. Hapa una break tu news hapo chini na tunaenda mnalo. Story ati sijui eti have you heard the breaking news? Have you heard the breaking news? Na tuko hapa kwingine. Andika tu. Andika tu hiyo breaking news yako.
Diana,
Ehe, sin.
hebu nikuulize jana usiku ulikuwa umekula nini?
Kwa nini?
Venye ulikuwa unauliza Paris.
Oh, si nilimuuliza ukweli.
Paris anakwambia ati nani Samira alisema wewe ni mchawi, alafu anakuuliza wewe ni mchawi kweli, alafu anaambia eh, mimi ni mchawi na nitakuroga.
Na si ni ukweli, nilimwambia hivyo because unajua alifikiria akiniambia. Unajua alifikiria akiniambia mi ni mchawi, nitaanza kuvurutana na yeye eti mi sio mchawi, mi sio mchawi.
Eh? Eh?
No, I don't have that time.
Sasa watu walicheka.
Ukiniita mchawi nitakwambia yes. Eh?
Watu walicheka akiwa Diana.
Mimi ni mchawi so na ukicheza pipi wewe pia nitakuroga. That's how we do.
Eh, Diana.
Alafu unajua hapo kwenye Hannah anashinda akisema mpandishe tena. Ende uonge.
Eh, mpandishe tena nimwekee bundles. Eh, Ana alikanyaga umbwa omera. Mm?
Hiyo ndo kufika kona, hiyo ndo kufika kona. I think mtu akiguzangu hapo lazima alipuke and everybody has that side of them that when triggered
Unajua alimwambia nini? Alisema wewe umezoea kutoa watoto. Akasema mimi mwanaume yeyote akinipatia mimba sitatoa, lakini kama ni ya babako natoa.
Imagine, do you know that is painful?
Yeah, alisema ya babako nitatoa ning'oe.
Tena akasema babako akinifinya. Hey, ui, amemwambia hivyo. Mm?
Akamuita malaya, akamwambia tofauti yangu na wewe ni gani? Si hata wewe umewekwa. We, aki Hannah aligoroka jana.
Mm-hmm.
We.
Yeah, we love vile amemkanyaga Trish backup. Nimependa vile Hannahbenta amekanyaga umbwa. Hapo naye nimempenda. Hiyo huyo umbwa ikanyagwe proper, ilalishwe flat. I loved it. That was very good, Hannahbenta. Sikubali mtu akudhalilishe hivyo ati apanda ati kwa sababu anafikiria ni mwanaume na analambwa matako na wanawake kama huyu Trish backup. Kanyaga umbwa ilale chini. Very good. Me, I have nani? I have my own ish differences with Hannahbenta, but I love that alikanyaga hiyo umbwa.
mpaka kwa floor.
Nimependa. Nimependa sana mpaka umbwa imelalishwa chini. Ni kama alikuwa ameilalisha chini anaicharaza viboko guy. Gosh.
Alafu kenye nimependa kwa hiyo platform hawakumuonea. Si unajua kuna platform zingine yeye ndio anachangwa ongee tu mpaka anapatiwa power za kukuangusha, za kukumute. Walienda fair, like ilikuwa fair, waliwawacha tu kwa uwanja. Anaongea kwanza akianguka.
Tena, you know, she was picking on nini points za kumreduce, za kumhumanize.
Exactly,
I loved it.
exactly.
Ai, nilipenda hapo.
Me, I was like, wow, huyu ni Anna.
Alimreduce to ashes. Nilipenda mpaka akaanza kutetemeka hapo penye alianza kuchoka.
Yeah, you know when
Hebu weka beauty. Umbwa koko ikaanza kuchoka. Weka nisikie.
no, when you are a bully, when you are a bully, one day you'll find another bully.
Inakuliwa na wanaume na unashindwa kulea mtoto.
Eh, alafu anataka kufurahia
Ati una
Let's tap to
maisha.
mweke huku nje basi.
30K, guys.
Na mwenye utakaa naye.
Mweke huku nje. Hata mimi nilizangu nikakuachilia ukaenda hivi kama line za Airtel.
Unakula watoto.
Basi wewe wako wacha kumficha.
Nimekuuliza Peter, unakulanga watoto.
Wacha kumficha jamani.
Ukitaka nikuone, fungua bucha.
Halafu kitu ingine, wacha kuvunja boma za watu wewe malaya.
Picha venye umeficha makende yako.
OCS analia, head teacher
Mwanamume wa watu, kuna mwanamume wako amepotea. Wewe ni gay. Umekuwa ni mwanamke na
OCS analia,
Let's tap the
kuaddress.
head teacher
screen.
I don't address
analia.
Pat me the host.
men.
Imeingia kwa familia, si
I don't
Be a member of the
mara ya kwanza.
address men.
team, guys.
I don't address men.
Imagine, imagine hii ni mara ya nne unatishiwa na wanaume Kasembe.
Do you eat children? Unakulanga watoto? Na uko na meno 23 yenye imeseparate kama nini?
Hakuna shida, lakini sina kisonono,
Miguu ya chura.
Calm down.
lakini sina kisonono.
Hauna aibu. Hauna aibu hata unapishana na mwanamke amekufanyia.
Si ni mwanamke mwenzangu?
Wewe kuna mama, wewe si ni mwanamke tu, hata wewe mbwa.
Kosea nini wewe ng'ombe?
Wewe si ni mwanamke, hata wewe unaongea hapo nyuma yake.
Sisi yeye ni mwanamke nikamisi hauna umbwa takataka.
Wewe si ni mwanamke. Wewe Samiri unaweza ongea mbele ya wanaume wewe fala.
Umbwa takataka. Unadhani unataka niko na mtoto, mtoto ni baraka.
Samiri unaweza ongea mbele ya wanaume wewe ujiseme wewe ni mwanaume wewe ama wewe ni mwanamke pia.
Weza niko naye ama siko naye, mtoto ni baraka.
Wewe si ni mwanamke tu, si tulia hapo mpumbavu.
Shughulika na mboro yako. Hii masaa unakuja mimi na bibi yako.
Nyinyi wawili ni malesbian.
Nangi.
Kitu uko naye ni kuma imeparara
Hiyo imeparara vizuri na ndio imeniweka Kileleshwa na Kilimani.
na inazunguka kila mahali, ndio maana yake unakuwa
Hiyo kuma ndio imeniweka. Na
Yeah.
kama natumia kuma for investment.
umekonda kama ng'onda.
Nimejirudia beauty.
Yes, dear.
Nimejirudia, but anyway hiyo ilikuwa kukanyagwa tamu kabisa.
Yeah,
I loved it.
kuna part 9. Parts ni mingi.
Ah, we koma na wewe. Mm-mm.
Haya, wacha tuende kwa chai nyingine.
Mm-mm.
Ati meno 23.
Mm-mm.
Mbona mnampandishia meno? Unajua mambo ya meno Diana, mimi ndio nilimtukananga nikimsemanga. Vitu nakumbuka nikimbandikanga meno mbili.
Nini hiyo?
Hiyo wakati
Mm-mm.
Eh.
nilikuanga na beef na yeye, nilimwambianga ni meno mbili.
Ayola alipelekananga na Peter Kioi hapa 2020.
We, Mimi na yeye ni maji na mafuta, hatuwezi elewana.
2022.
Unaona wale watu wenye umechukia tu na ukawachana tu nao hivyo. Can you believe this guy, I've blocked him now for 3 years. Tunaenda 3 years anniversary akiwa kwa block yangu
Kai. Kwanza ile wakati.
hivyo, yeah. Kwanzia ile wakati mi ndivyo niko, once I'm done, I'm done. Kwanzia ile wakati hadi wa leo, hata juzi tu ndio tulipatana na yeye na kina Diana huko kwa M, akikuja kusema sijui vile na support Diana nini nini nini. Nikamwambia mi huwezi niambia anything. Karibu by the way tucharazane kwa M, ndio Diana akakuja on time kama ameangushwa. Mimi platform yenye anaendanga,
Kai, yani hiyo beef bado iko.
eh, mimi I can never forgive such a person. Never. Kesi yangu na yeye, kesi yangu na yeye nilisema tutaenda kutatua mbinguni.
Umenikumbusha
Yeye akikufa mbele yangu aningojee, mi nikikufa mbele yake nitamngojea, tuende tuitatue
ume eh. Umenikumbusha nani? Umenikumbusha M. By the way, ile time ile siku M alikuja kwa platform ilikuwa lini? Tulikuwa naye kwa platform ilikuwa lini Beauty?
On Friday.
Ilikuwa hapa kwako?
Yeah, it was here.
Oh,
Oh, haya. Na mbona sijaona hiyo recording anywhere?
Ah. Huh? So unajua tu wa blog Beauty. Mimi blog wangu.
Haya.
Huh? You've not
Haya, huwezi kuwa blogged.
Haujui kama sisi hatukuwa mimi sikuangi blogged sana.
But sio wewe, si sisi ndio tulikuwa kwa hiyo conversation jamani.
As long as the conversation is here, most of the time it's not. It's not blogged.
Oh yeah.
You don't know that? You've never noticed?
Oh yeah, oh yeah. And that was such a good conversation about religion.
Of course, when it's good, it cannot be blogged, DC. You know, you and I both know that.
Oh yeah.
Yeah, the conversations we have here, yeah, the conversations we have here mostly are not
Wanataka matusi. Matusi na kuna matusi ndo inawekwa part 1, part 2, part 3 mpaka part 9.
Tena inaripostiwa na 100 Kenyans in one hour, 100 reposts. Nashangaa ni aje.
That is sad.
Yeah. So, aya, me I knew that kitambo. I thought that you noticed it. I don't nowadays I don't even bother. Like if I need to retrieve something from my life, I just retrieve the previous life. I don't go to blog.
Hata smart girl hakuipost.
Sijaona.
Vile napenda smart girl anakuanga na blog poa. Smart girl hakupost hiyo conversation kati ya tulikuwa nayo hapa na kati ya M ya religion.
hata Ankush mbona kuiblock na alikuwa she was present.
Hata Ankush naye Ankush unajua siku hizi ako kwa dunia yake. Umeona vitu zenye anapost siku hizi. Yes, siku hizi anaanza kuexplore other people outside of the normal circle, which is good.
The normal.
Yeah, nimeona anafika mpaka vitu zenye hazihusu watu.
Mi napenda vile anaenda ameachana na ameanza kuachana achana na hizi stori za Wakenya. She's blogging things that are outside, unaona, which I like. Hata anatafuta Wakenya wengine, which is very interesting because I get to see them now.
Yeah, that's good. So conversation tunakuanga nazo di.
Lakini Diana,
Nikizita kwa blog naingianga tu kwa ile previous live yangu na retrieve tu roho safi.
Diana, think about what I told you, utafute blogger wako, imagine.
Mimi imagine sina haja na blogger.
Kwenye tu ni
Mimi mwenye sahii niko karibu kuondoka kwa hii app jamani. Mi nataka kwenda kupumzika nilinde mtoto. Sina time na kukua na nini.
Ah, wewe mtoto tunalinda pamoja.
Eh, very true, very true, Brenda.
well, but that conversation,
Hata conversation zangu huwa wanafilter na wanachukua toxicity ndio wanaweka. That's true.
yeah.
Yeah, siku hizi bloggers wamekuwa very toxic, most of them, and it's shameful. But anyway,
Yeah.
kama mwenye anakuanga toxic kabisa ni huyo TikTok Trends. Gosh.
You see even the kind of captions, caption yenyewe wanaweka.
Haya, hapana, huyu hapana.
We,
Yeah.
mimi walikuwa wamezoea kuniblog.
Huyu anakuanga rafiki ya Beauty, simpendi at all. Huyu anakuanga hater kabisa. Ako hateful.
Yeah, they don't usually keep.
Na yeye rafiki yako mbona hajai kukublog na wewe ni rafiki yake?
Nani mimi? Sijaishughulika kuitegea.
Wana nini akichilapa na wewe TikTok Trends.
Oh yeah, but he doesn't. He or she, I don't know who it is, but he doesn't blog me from Kitambo. I got used to it. I knew that from Kitambo. So yeah.
Maybe one thing I know, D, and I'm very comfortable in my space. One thing I know for sure is that the conversations we have here most of the time do not sit right with most people because they're calm and collected conversations. So I think I'm not so many people's cup of tea because of that. So, nishazoea.
Ati mama kuku, mama kuku mwenye ana blog mtoto akilia kando, mara anakimbizana na makuku zake. Is she even a blogger? Mi blog ni nini zake sipendange. Ziko na kelele kwa background.
And by the way, while you guys were asleep, JB alipata lion. Mkiwa mmelala usingizi.
I was there, I saw it.
Was there?
Yeah,
Ah, so najua kuna watu hapo walikuwa wamelala.
si ya serikali.
Yeah.
Yeah, I was there.
In the wee hours of the night.
I'm telling you, she got a lion.
Na blogger Leo T or T Linda. Oh, Leo T by the way simuonangi nowadays.
Acha nikwambie kukuwa blogger ni kazi. Otherwise ingekuwa rahisi, tungekuwa bloggers kitambo. Unajua bloggers hawalalangi, hawalalangi.
You have to be on toes.
Unazunguka. Hiyo energy sina. Nilichoka. Energy tuna preserve saini ya kupush kwa labor ward. Mafla join. Mafla super blogger.
Mafla muongo. Mafla anakonga muongo sana. Haya, mtu asiongelelee vitu nakula.
Unakula nini? Ngoja ni ngoja kwanza. Diana Rose. You, that's corn and then what's that? Cassava?
Yes, mwogo.
Boiled.
Mhm.
Aki Diana Rose. Alafu after hii ukule nyama.
Yeah, nilikuwa nimetoa ribs kwa freezer.
Ah, bas. Diana Rose kula kabisa.
Mm.
Mm.
Mm,
Una nini na chai?
Hey, na vile ni moto. Kwanza hiyo muhogo na
Naenda napika na strungi.
Una nini na chai? Bas.
Kai.
Na mtu asiniulize juu hii sahani, hii ndio sahani moja ya plastic kwangu na ni yangu.
Hata sijai notice.
Ni yangu na sitaipatiana popote, ni yangu.
Why do you like that plate so much? Ama mimba imependa hiyo sahani.
Naipenda, ni yangu. Mm. Na strungi. Sasa hii naenda kukaa kwa bed nikiwasikiza sasa.
Ayola. Jana nani wakina Kenyuso kwa live usiku kweli?
Yeah. Eh, sinasikia kona mimba mpaka wanapelekwa vacation Mombasa.
Ah?
Ah. Nasikia nani ako na ball. Nasikia Cindy ako na ball. Hadi alipima, I think ameipost kwa page yake.
Ah, wanaenda
Nakwe tu nayo.
Ha? Uko mbali na simu, unasema
Nasema wewe ndio uko na hiyo kelele ama?
ni mimi I think juu niko kitchen.
nasikia she's pregnant.
Nakwe tu nayo.
Ako na broki broki, mtoto wa broki broki mpaka wamempatia jina broki broki junior.
Aingie kwa hii zoni yetu.
Little broki broki.
TikTok.
Mafla umeingia nikupandishe, usimute kwa tu mic utuambie cause naona umeshinda hapo kusema up me.
Akaribie zoni wa mama.
Maafla hiyo posta na cabbage na unga ni ya mchango ama machi?
Mafla, hebu chukua mic uongee tafadhali.
Nani aongee? Mimi.
Huyu Mafla.
Mafla. Mafla uko na match?
Mafla anataka aje? Amepanda hapa.
Si ndio hapo juu?
Ayola saseni,
Yes. Poa Mafla,
Poa.
mko aje rafiki yangu?
uko poa.
Hata mi niko poa.
Uko na match? Is that a match?
Sina machi, hiyo ni nini yangu ya kitambo. Hiyo ni picha yenye niliweka kitambo.
Oh.
Mlafla ako na machi ya cabbage. Hiyo ni picha yangu yenye niliweka ya kitambo, sina machi.
Haya, tuambie.
Wameripota account yangu was reported yesterday.
What did you do?
Nilikuwa na changa jana.
Ngapi so far?
Wenye nilisoma namba na Kisungu. Thank you, Eriko.
Mm.
Be blessed.
Uliacha kuvuruga, lakini Mafla unakuanga mpoa. Sijui mbona ile wakati ulikuwa unaingilia vitu zenye hazikuhusu.
Nilipata inisaidii.
Alikuwa na njaa. Na huwezi sema alikuwanga mpoa.
Nisaidii.
Usiseme alikuwanga mpoa. Alikuwa tu mbaya, ni vile tu alikuwa anajificha.
Mm.
Yeah. Mtu mbaya ni mbaya tu.
Mafi mushkila.
Mafla, sasa umeshindwa kuongea na vile umetuambia tuko up jamani.
Hmm?
Sasa nijiweke big screen tuendelee kushow.
We, nilitoka tu nimeanguka, lakini nilipata kidogo. Kuna wenye walikuja wakanisupport kidogo kidogo, ndio hiyo line nini imeangushwa na TikTok. Wamenipea warning mpaka tarehe 1 usiku ndio naweza fungua live na sapanda.
Tarehe 1 si mbali. Zimebaki siku 3, siku 2 ama 3, si mbali.
Sasa siku 2 na watoto wanarudi shule jamani, ni mbali kwangu.
Sasa
Hey, yaani sasa hivi vile shule
Ayola,
eh,
kufunguliwa, kila mtu ako kila mahali.
ujarudi Kenya
Kenya nitarudi ukitoka Saudi. Hebu niweke big screen niuze sura kidogo. Mafla, mi ndio nakujia airport ukirudi Kenya.
kweli?
Mm.
Haya, Beauty, kujeni tarehe 2, kujeni tarehe 2, wewe Diana,
Alafu
Fanya nini?
Cindy, AC Queen, kujeni tarehe 2, niko na mchango ya school fees, kuje mni
Fanya nini? Ai,
Mimi nijikute kwa mchango yako.
support. Ayola, umesikia?
Mafla, mimi mwenyewe niko na watoto wawili hata sijalipa hiyo.
Ya Diana, koro in ema onego bed ni iloso na weche kendo koro iwacho kamano gi Kiswahili. Koro ng'ama dwa konya?
Imagine siwezi kuja kwa mchango yako Mafla. I can never. Enda uite ita kina Meru Priti, kina Ati wakuje.
Ah, ah. Wach wach gi dholuo Diana, wach gi dholuo yawa.
Mimi sitasema kwa Kijaluo, ulikuwa unanitusi kwa profile yako na Kiswahili na Kizungu, so sitasema kwa Kijaluo.
Idwa kuodo wiyi. Ah, ah.
Wewe ukitaka
Diana in e nyathiwa kae to koro kik in e nyathiwa ka Diana.
mchango, enda ukatafute wale watu walikuwa na kulipa unitusi wa kuchangia.
Bende in be Diana niliachana na matusi to in e nyathiwa kae in eminyalo konya.
Bas, hata kama uliachana na matusi, mimi matusi zako niliziona and that's it. So wewe kama uliacha haimaanishi niliacha. Pole.
Niliacha kitambo Diana hadi nikakuomba msamaha tafadhali. An kik ikethna gini yawa.
Bado sijakusamea, bado sijakusamea,
Diana gima nyathiwa ochamo. Gima nyathiwa ochamo ok rach. Kik ikethna wachni.
Ayola wewe.
sijakusamea na
Tarik
Mafla ulikosea, ulikosea.
sitakusamea.
Unajua kwa hii dunia unaambiwa kuwa
Umesikia?
Diana.
mpole juu jui next utaenda kwa kina nani.
Mm. Huyu anapenda kutumia watu hapa kwa TikTok ati Nyathiu, ati dada yangu. Dada yangu kwa sababu anataka pesa. Mi si dada yako Mafla. Dada zako ni wale watu walikuwa na kulipa pesa uende ukanitusi. Enda kwao wakupatie pesa.
Mafla.
Na watu wangu wote wenye mko hapa, mumesikia vile nimesema, mi sifiki huko.
Yawada.
Mafla.
Haki ya Mafla.
Eh.
Unajua?
Ngoja Beauty, wacha niongee na Kijaluo dakika moja, wacha niongee na Kijaluo.
Hakuna Kijaluo, ongea Kiswahili watu wasikie hapa.
Diana,
Hii platform watu si Wajaluo wote.
Diana, Diana ine
Tungekuwa na wewe kwa wall wawili tungeongea Kijaluo.
donge ine madwa wuoyo kodi.
Kama unataka kuniongelesha, shuka ufungue live uambie watu waniite, nitaweza kuja ama ukuje kwa live yangu.
Yawa.
But ukuji kwa platform ya mtu penye watu wako 350 alafu unasema unataka kuniongelesha na Kijaluo.
Aya ni
No. Speak that same language that you are speaking ukinitusi. It was Kiswahili na Kiingereza. Usiseme imepotea. Sasa ongea tu na kila mtu hapa. Vile ulikuwa unaongea pale ukipata ma likes, ukifurahia, ukipanda ma platforms. Do the same thing here. That's what you do.
aya watu 365. Jana nilikuwa na mchango kwa platform yangu, kuna wenye walikuja wakanisaidia.
Ah, Mafla, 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 Mafla. We. Angalia. Mafla, don't do that advertisement here. Don't do that advertisement ya mchango tafadhali, don't do it here. Mi mwenyewe personally I have two kids, sijalipa hata bob ya school fees. Niwaingie nianze kulipa, so you cannot invite me to come over nikuchangie. Mi mwenyewe wangu wanishinda mami.
And she wants to advertise mchango yake kwa wall yako and she would never do the same kwa hizo places zenye anaendanga.
Hebu
You know, she doesn't do that in the spaces where she goes. Places zenye anaendanga akitusi watu, akipanda platform, akidhalilisha watu, hafanyangi advertisement ya mchango. Lakini she chooses these platforms zenye ziko huku penye watu wanapatiwanga support, anazitarget akikuja akisema guys, mimi nawapenda sana, nyinyi ni madada zangu. No way my friend. Enda uambie wale watu wamekuwa wakikupatia pesa, utusi watu wakuchangie. Enda wakuchangie. Sitaki uniombe msamaha Mafla, umesikia? I don't want msamaha, sitakusamea. So sitaki uniombe msamaha. Wewe, wacha nikwambie, I will never forgive you. Let me make that clear to you. Sitawahi kukusamea because wewe ni mtu mwenye nimewahi mtumia pesa zangu na ukafungua platform kunitusi mimi Diana. I will never forgive you. Sitawahi kukusamea.
Wewe hebu ende nifanye hizo marketing huko mbali za michango. Ah, ah, ah.
Enda kwa hizo platform zenye ulikuwa unanitusi, uambie hao masponsors wako wakupatie pesa. Kwanza uko na sponsors wakubwa, unaendanga kwa platforms kubwa kubwa sana, enda huko upewe pesa. Una associate na the rich of the rich on TikTok. Enda wakupee pesa.
Unajua hata the list of things is hata wakati tuko na maybe like important ama productive discussions, you don't even come up to add on to anything. Sasa kwenye tumekaa hiyo siku hakuna hata coins, watu tu wako hapa tuko 100 tumechill. You don't wanna come up and say anything. Alafu unataka tu upande kuja una advertise. Ai, that doesn't even sit right. Hata ingekuwa wewe mimi nimekuja kwa platform yako kufanya hivyo ungependa. Ai.
Mafla, Mafla, you messed up big time. You messed up big time. Alafu acha nikwambie Mafla, unaona sasa hata ukiomba msamaha watu watajua tu unaomba msamaha juu uko na mahitaji, kuna kitu unataka, sio eti unaomba msamaha juu umejua umekosea. Mafla, I think uliongea
Huyu anaombanga msamaha akitaka mchango. Na guess what? Last time vile mlimchangia, alienda akanunua viti. Hata nafikiria niko na hiyo video niliona. Alinunua viti na fundi mwenye alimtengenezea viti ndiye akaupload vile viti zilikuwa zinaingia kwa nyumba yao. Huyu Mafla hapa aliambia watu ati ni school fees anachanga. Alienda akachange viti kwa nyumba yote.
Huh?
Oh yes, I think hiyo recording niko nayo mahali. Hebu ngoja nishike nitafute. Ngoja kidogo.
wa
What the heck? Hey.
Mafla, Mafla, Mafla. Ulimess my dear. Hey.
Moderator, mwekeni juu kama yuko private. Mafla mi hata sijui atasaidika. Unajua Mafla, mi nakuchukulianga tu cartoon. You are never serious.
Haki Ayola.
Hey, she's never serious. Juu imagine utamsaidia saa hii na kesho aenda kucharaza. Aya, sema, ongea Mafla.
Ayola, hata wewe rafiki yangu mwenye tulitoka na wewe mbali unanifanyia hivi. Ayola, si unajua tu mali tulitoka na wewe wakati huko, wakati akina Richardore, wakina akina nani, wakina
Hakika anatolewa mbio. Mafla, wewe ulikosea. Unajua mimi sipendi marafiki wabaya. Eh, wa kugeuziana anytime. Mimi.
Lakini sasa
Unamuona?
Ere Indri Oyugis Furniture osedonjo e dala ket mano kakevo. Odayo noluorore. Kita kita kanyo sasa kamano sawa. Aya.
Hii ilikuwa ni hiyo mchango ya mwisho ya Disemba mlimfanyia. Alikuja kuambia vile bwanake ana
Magi to koro wawit gi kanye bungu bungu cha.
ona huyu anamuuliza watupe hizo viti za red wapi? Anawaambia watupe kwa bush. Unamuona?
Okay, live tunaiconfirm ndani ya Kagan Obwanda. Wale watu wangu nilikwambia kuna mtu atakuwa anaanguka na zawadi ingine hapa. Si maneno. Kuna msichana anaitwa Prenti. Aliamua kuanguka na mali safi kama hii.
Unaona vitu zenye zilibaiwa?
Aliamua anguke na mali safi. Sasa hapa tuko na 3 sita, tumefika kwa boma, tunataka tumkonfirmie hiyo mzigo. Inaitwa the brown color. Na 3 sita yake iko hapo, single sita. Kumbuka kabati pia alisema tumwekee kabati ingine safi hapo hivyo kama hiyo. Sasa Oyugis Furnitures tumefika kwa boma. Aya, meza alisema awekewe meza mbili. Sasa tukaamua tumwekee meza safi kama hii. Kuna meza iko hapo, kuna tusita unatazama kama iko hapo, meza ingine. Usisahau kuna zile kabati za 19 za 1997 zinatolewa nje. Hizi za Oyugis Furniture ichukue nafasi sasa. Okay, sasa acha nisonge songe hivi sasa upate kuona mzigo kwa pamoja. Okay, live tumeconfirm ndani ya Obwanda Kagan. Wale watu wangu wa Ndiru Kagan, mtapata kuona venye Oyugis Furnitures tunafanya kazi zingine safi kama hii. Sasa kama hii kuna meza ingine venye umeitazama. Okay, kuna hizo viti tumemwekea mpaka na mapilo venye alikuwa ametaka. Wakati hizo zinawekwa hapo nje, wacha Oyugis Furniture tuchukue nafasi. Zidi kujiunga na mimi kuanzia leo saa 1 usiku tutakuwa live hapo. Kuwa live saa 1 usiku, ufuatilie Oyugis Furniture uone venye tunafanya hii kitu. Kesho Thursday utag location tufike kwa boma mapema ndo best. Rwaki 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 wadhi omanyoro machalo mano mano gurgo Yesu no to chak ginene. Kevo rwaki rwaki rwaki. Kumbuka Oyugis Furniture tunafanya kazi zingine isipokuwa tumepata kama Dania yuko, lakini yes, wacha tuweke kwa nyumba. Oyugis Furniture tunafanya kazi zingine safi venye unatazama. Wacha mali sasa ingizwe kwa nyumba pole pole. Yes, hizi sasa ni zile za kitambo sana. Sasa wacha tuweke hizi mpya mpya. Anaitwa Prenti, aliamua kusurprise Dani. Isipokuwa tumepata Dani ameenda church.
Umesikia jina yake? Jina yake ni Printi. Jina yake ni Printi. Sasa hiyo ndo jina yake.
Madhe.
Mm.
Eh? Wadonjo. Opak ruoth bana. Kok wadonjo sani.
Ikoni?
Eh. To nang'o jaber? Un gi ka. Eh. To un ema un ka. To jodala ni ere?
Eh?
Jodala ni, jomera. Eh.
Yes.
To dak udonjo te walam.
Kevo donjuru mondo uyud lamo.
Ruodha mokwongo amiyo nyingi duong' kendo agoni erokamano. Iwuotho gi tichni gi gik molos gi lwet dhano kendo gichopo ka. Akwayi ni tiendgi monyono ka mad kel kwe kendo kel gweth maduong'. Weche duto kwadwa mosri bed e dierwa. To moloyo duto kuom duto to nyalore e badi kuom ng'wono e nying Ruoth Yesu.
Amen.
Oh, erokamano, erokamano, erokamano.
Yes.
Ot to liet. Od liet. Eh, to nang'o Brian? Meru ok obiro.
Nyamera.
Okay, koro iwacho ni gigola gola gik motigi iwacho ni ok idwa neno.
Gigo ok adwa neno kata achiel. Gigol te, kila kitu gigol te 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 te.
Omer winjo ni ugol gik motigo oko ok dwa ne.
Te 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 gisegolo.
Oyugis Furniture osedonjo e dala. Goluru motigi. Gik moti mondo koro wuog oko bwana. Oyugis Furniture osedonjo.
Giwiti, giwiti.
O giwit magi.
Giwiti kabisa.
O ma wituru gigi, magi wituru. Wituru mago yaye. Kevo luo gine wiye kanyo. Lu alu e wiye kanyo en sawa kama kete.
Kasto koro ipango nagi maber e angle maber. Ang'e ni dhi pango ma smart. Kasto igona video.
Dong' ineno kasechako achaka tich.
Ivy, wacha ni kumute.
Panga panga maber.
Who told you you can come here and direct anybody?
E ot kanyo kisepango e ot igona video kasto koro igine.
Uambie watu vile wanafaa kuongea.
Sasa.
Kasto koro watieko weche.
Haya.
Aya, magoluru mago.
An mana kodu ka.
Aya.
Kwa wenye wasikii Kijaluo, ngoja kuna
Akia
Nitie customer mamiyi.
mahali nataka umuone uso yake.
Ma Oyugis Furniture, wan wa confirm. Dayono da yudi ya dayono kosa matin.
Huyo ni Mafla ako huko anaongea na huyu.
Otieno kodhi oluonge.
Dayono osekosa.
Otieno oseringo moluonge.
Wawa dayono lem. Ng'eni lamo be ber, wawa dayono lamnwa.
Olegno.
Wawa olemnwa lakini ok ber lakini sasa
Niya, niya. Idrian ring iluong Dani.
Ere Adrian ringo lung dani. Oyugis Furniture osedonjo e dala.
Bas.
Ket mano ka Kevo.
Haya, sasa wacha sasa hiyo.
O dayono luorore.
Ndio nilikuwa nataka kuambia. Hii ni Disemba tarehe 18. Hiyo time huyu Mafla alikuwa anachangisha. I remember very well around that time she came here with a story about bwanake na watoto. Mara oh bwana sijui analala karibu sijui watoto. You guys remember all those stories that she came up with. Mpaka watu wengine walikuwa concerned ati bwanake analala, baba ya watoto analala na wasichana na mtoto. All those anashika sijui mtoto, all that things that she was saying. Watu walichanga, lakini watu hawakujua vile alichanga kitu. Mafla alisahau, hakujua huyu Oyugis Furniture ataenda kupost vile wamedeliver viti huko kwao. So akanunua vitu baada ya mchango vikapelekwa nyumbani, which is okay if that's what you wanted to do. Hapo kwa hiyo video anawaambia watupe hizo vitu zenye ziko kwa hiyo nyumba yote, waweke kwa, watupe hata kwa bush. Aka replace everything new. Unaona? Anawaambia hapo Wajaluo wenye wako hapa, si umesikia vile anasema? Wituru, tupeni hizo vitu zote hata kwa bush, mzitupe huko. Bungu, bungu is bush in Kijaluo. Msiziache, mtupe kila kitu iko kwa hiyo nyumba, muweke vitu zingine mpya. Yeah. So huyu ndo mwenye mnamchangianga hapa hivi. Anyway, Mafla, if you like, you can open the mic and say if it is you or not.
Diana, can I speak Kijaluo?
Aongea tu Kiswahili.
Kijaluo kwa nini? Eh?
Huyo ni mimi, lakini Diana.
Eh?
Diana, hao watoto ujaona hao watoto wote wenye wanatoa hizo viti, umeziona, umeziwa count ni wangapi hao watoto wote?
Mafla, mimi hata sikushughulika, mimi sikushughulika hata na watoto.
Si ni wengi?
Ni mimi naangalia tu vitu nimenunua baada ya mchango. Mi hata siongelelei watoto.
Ni wengi. Diana, hao watoto wote ni mimi ndiyo naangalia plus mama yangu, na umeona tu hiyo rika ya mama yangu venye yako, na kusema tu kweli, umeona viti zenye zilikuwa kwa hiyo nyumba, hata venye hiyo nyumba inakaa.
Mm? Mm.
Ingekuwa na uwezo, hata ningekuwa na pesa, hata ningemjengea hata nyumba akae nyumba mzuri, lakini uwezo yangu siwezi afford hata hiyo kiti yenye umeona hapo. Umeona hizo viti ni viti ziko mzuri kweli, Diana. Mimi nilikuwa sasa makosa gani nikinunua viti na hata hizo viti
Mafla, hiyo sio shida, wacha nikuambie. Makosa ni kuchanga pesa kuambia watu watoto wanaenda skuli, lakini unanunua viti. Hiyo tarehe iko hapo, mi nakumbuka vizuri, naweza kukuletea hata recording.
No,
Yeah.
wacha nikuambie, wacha nikuambie, hata kama tarehe iko, hizo viti nililipa pole pole karibu wania, nikilipa tu hizo viti pole, nilikuwa nalipa tu pole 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 pole, si ati ni pesa ya mchango ndio nimeenda nikanunua nazo hizo viti.
Mm. Mm. Chekesha. Aya, sasa umegeuza imekuwa malipo ya polepole.
Haki, nilikuwa nalipa polepole kama nikipata 1,000, nikipata 200, na hizo viti nilianza, ililetwa Disemba, na hizo viti nilianza kulipa polepole kuanzia Januari na ikaletwa Disemba. Diana, ingekuwa ni mchango ama ni pesa, na hao watoto wote wanaenda na hao watoto wote wako shule venye unawaona hivyo, na mimi ndio nawalipia school fees.
Mafla, hebu mute, mute kidogo, mute kidogo, mute kidogo nikuambie kitu. Unataka nicheze recording pali huyu mtu anasema eti ulimwambia unataka kusurprise nani shosho.
Ilikuwa natengenezwa pole.
Unataka nikuchezee pali anasema ati unataka kusurprise shosho.
Yes, sikuambia shosho, sikuambia shosho,
Huyu mtu ameexplain vizuri vile umenunua hizi viti, kila kitu ulilipa once na ukasurprise.
sikuambia shosho, nilikuwa nalipa polepole mpaka ikamalizwa kulipwa na sikumwambia chochote.
Anyero no.
Diana, ingekuwa naweza hiyo nyumba, umeona venye hiyo nyumba yetu iko, kwa haki ya Mungu, hata ninaaibika, ona tu hata mabati ni nyumba ya 1906.
Unaibika na unasema vitu zitupwe. Si ni wewe hapo hapo kwa hiyo recording ukisema kila kitu kwa nyumba itupwe.
Hapa hiyo ilikuwa tu excitement tu ile tu, sijawahi surprise mama yangu, sijawahi
Nani ako na echo?
Ni Mafla ako na echo.
mbaia kakitu,
Ama ni Maureen?
sijawahi surprise mama yangu, sijawahi msurprise si tangu nikuje huku sijawahi mbaia kakitu. Sasa ile excitement, si ati nikisema itupwe ati ilikuwa natupwa, no, ile tu excitement yenye nilikuwa nayo ndio maana nilikuwa naongea hivyo. Hizo viti yesi tupwa.
Sawa, sasa wewe juu umekuja hapa kuitisha mchango, we jipange sasa. Mimi nimekwambia mimi siku involved kwa mchango yako yoyote. We nimejua sasa vile unafanya.
Na nikuulize sister yangu, nilifanya vibaya nikinunua?
Ah, ah, Mafla, mimi sio sister yako. Umekuwa ukinitusi kwa hii platform. Mimi I'm not your sister.
Diana, people change. Mimi si Mafla mwenye alikuwa 2023, 2024.
No.
Hata saa hii hata watu wengi wanasema Mafla amechange. By the way, change yes kuja once. Mtu kuchange ni polepole. Na kusema ukweli saa hii siku hizi najaribu ku make peace na kila mtu tangu 2024.
Diana, Diana, let me cut Mafla short.
Change yako inakujanga saa
Mafla, mute kidogo.
Juzi nikiwa
Eh? Change yako kujanga saa
Mute kidogo, uko na echo.
kwa platform ya YTK.
kile hutaki kuona kutoka kwa watu ni you don't change. Wewe unafikiria tu hujui.
Eh,
You're very manipulative, by the way. I don't even know why bibi anakupandisha hapa.
Diana, skiza, unaona juzi nikiwa kwa platform ya YTK, Mafla alisema wewe umesota, hauna chochote, hata hiyo 100K haukuwahi nitumia.
Hapa ukujangi, you even come here. Ngoja, unakujanga hapa wakati hata kwa beauty ulikuja mwisho lini? Kwa beauty mwisho lini wewe Mafla?
Eh?
Alisema wewe hauna lolote, hata hiyo 100K hukunitumia.
No,
Sasa anakuja kukuomba pesa ya nini?
mimi siwezi sema hivyo,
Wait, kuna mtu ako na echo.
mimi siwezi sema hivyo.
Ni Mafla ndiye ako na echo.
Hebu Mafla request tena, acha nikushukisha alafu request tena. Hebu nini afukuja Magi, unaweza chukua mic kama Maureen.
Huyu Mafla mwenye nimempea 15,000 mi mwenyewe. Over.
Alisema hauna lolote, ati hata hukunitumia chochote. Hizo zilikuwa tu ni propaganda ati nifanye ishi asikie mauchungu. Alikuwa ananicharaza huko kwa YTK.
Kwa hivyo zile pesa zenye nimemtumia hata yeye Mafla ni propaganda.
Sasa kuna kitu yenye anakuja kuomba hapa.
Mm-mm. Mimi sinunulii mama ya mtu viti tena. Mm-mm.
Diana Rose. Acha mchezo.
Mm.
Mafla wewe, si ulisema Diana hana lolote. Sasa saa hii unataka nini?
Hebu Mafla ongea. Usikie kama uko na echo bado. Hebu ongea.
Anakuja kuniita ati my sister. Mm. Hivi hivi ndio vile nilikuwa naitwa Kadoshle hapa juzi hivi majuzi ama?
Diana,
Mm? Mi ni my sister sasa. Na unaenda kwa platform unaenda kusema ati sina lolote.
Diana, si ati ni sasa.
Mafla, you know me so much, eh?
Diana, mimi hiyo hata wewe unajua. Au ni watu wenye wanataka urafiki yangu na wewe isi last, au ni enemy of progress.
Mimi si rafiki yako, but I'm not your friend.
Diana tinyathiwa. Diana inyathiwa sata ka sani gimoro tang' tima kata sani kweda ka gimoro tang' tima in achiel kuom jok ma tang' konya.
No, no way. Wewe ni mtu nimesupport na ukarudi ukanitusi. Mimi nimekusupport na umewahi kunitusi. So why do you think I should care about what you're doing?
Diana ya nimekubali.
Wewe umenitusi, umepanda platforms na unanitusi palinakuwa trolled na nimekusupport.
Yawa, ya nimekubali nilikutusi, lakini nilirudi nikakuomba msamaha.
Yes, na hata hii video nimeleta hapa, nimeileta kwa sababu hiyo time ulikuwa umekuja kutuambia eti mume wako ni kama anashikashika watoto and watu wakakuonea huruma, watu wakakuchangia. Hii Disemba hii. Hii Disemba yenye ulienda hiyo time, hata ukiangalia hiyo date after mchango yako ikachukua kitu kama sijui four, almost a week, alafu ukanunua viti. Hakuna mtu amekataa usinunue viti, Mafla.
Diana, no.
Viti ni choice yako na kila kitu, but Mafla, wacha uongo kwa hii platform.
Si,
Stop the lies.
Diana, wacha nikuambie.
That's the thing I'm trying to tell you.
Viti
Unaona hizi vitu unafanya hapa? You might think you'll get away with them, but one day it will catch up with you. People will get tired. People will get tired of your lies, Mafla. Na ninajua haukujua huyu mtu amepost hata hii video yako.
Diana,
You didn't know.
Diana, viti ilinunuliwa hata after mchango, na hata hiyo viti before michango, before
Of course ilikuwa after mchango. Si ulichangia viti.
ilikuwa before michango ndiyo hiyo viti zilipelekwa home. Alafu hata kwa mchango hakuna wenye walishow up, kusema tu kweli, hiyo mchango yenye niliweka hakuna wenye walishow up. Mwenye walishow up ni mtu Eboni, unajua Eboni eh?
So Ebony si mtu.
Eboni ilikuwa watu kama watu watatu hivi walai, na hata haingeweza hiyo pesa ya viti yenye unasema.
Ebony ninamjua Ebony hawezi kukutumia less than Ebony hawezi tuma less than 10K. Ebony ninamjua hawezi kukutumia less than 10.
Ah, hmm? Eh? Na hiyo viti ilikuja before michango, na mchango hakuna wenye walishow up. Wenye walishow up walikuwa watu wachache sana, ilikuwa Mbithe wa Midhama na Eboni ilikuwa watu watatu.
Eh,
Jamani, hizo vitu nilikuwa nalipa polepole
wewe I wish you well. That's all I can say. Nakutakia kila la heri kwa hii platform.
Ati Mafla you are dying for. Ebu hata hii ndio nini, hata hiyo siku ya mchango si kuwa juu nilitoka na bosi yangu, hata hiyo mchango haikufanyika.
So Ebony alikuchangia vipi na huku kwa?
Walai. Alikuja keshoe, hata sio hii nini hii nguo yenye nimevaa hapa, hii ndio ilikuwa ya mchango, alafu angalia hiyo tarehe ya viti imeletwa tofauti tofauti sana.
Mm.
Of course ni tofauti because ulichanga kwanza ndio ukanunua viti.
Niangalia hata
Kwani unaweza changa siku ya kwanza na ununue viti same day? The dates are different. Mafla, surely.
viti zililetwa before siku ya mchango, Diana, na hata hiyo mchango haikufanyika, haikufanyika hiyo mchango.
Nakwambia hii time yenye ulinunua viti, Mafla, wacha kujaribu kuniconfuse. Hii time yenye ulinunua viti ni ile time ulikuja umechanga hapa mara mingi. Hii time ulikuwa umetuambia story ya bwana yako. Hiyo ndio kitu najaribu kukuambia hapa. Ukatuambia bwanako ni kama anafanya nini? Anashika mtoto msichana wako. That's what I'm trying to tell you. Mchango umefanya hapa mingi. But on this specific one, ni hiyo time ulikuja na hiyo story ya bwanako, na hiyo time watu walikuchangia. Unaona? So that's what I'm reminding you. Wachana na hizi mchango zingine umefanya. You've done a lot of mchangos here.
Diana, mimi sijawahi fanya, mimi naombanga cabbage tu kwa platform za watu,
Umechanga, si ni kuomba hiyo, kwani si wewe unaombanga, unapandanga platform unalia?
kwa platform za watu.
Tulikuwa unapandanga platform unaanza na kulia, watu wanapanda wanakuuliza nini mbaya, ukaanza kusema stori za watoto. That is always what you do. Si hivyo ndo vile huwa unafanya? Mm? Hata niko surprised unasema eti unataka nini?
Diana, kwa hiyo video, Diana, kwa hiyo video umeona watoto ama hujaona hao watoto wote? Hebu count hao watoto ni wangapi kwa hiyo video,
Sasa Mafla, unataka ni account kwa nini?
hmm? Unajua sasa unasema ati nadanganya ati mambo ya watoto wana.
Wacha tu ni mimi sijaongelelea watoto, we ndio unaongelelea watoto. Mimi sijaongelelea watoto. Why do you want me to count the kids there? What's the purpose? Hebu niambie kwa nini unataka nihesabu hao watoto?
Aya, Diana, wacha nikuambie.
Mm.
Mimi si ati mimi nadanganya na kujanga kuomba hapa na nini. Ningekuwa naomba hata nyumba ya huyo mama yangu ningemjengea. Sina pesa ya kujenga. Diana, mimi niko na watoto wanane, watoto wanaenda shule. Hata naweza kupea moja kwa moja kwa shule yenye wanasoma, uconfirm.
Ah, ah.
Mimi ndio nalipa school fees na mimi ndio
Eh, eh, eh. Mi imagine sihitaji kuconfirm chochote.
na hao watoto wanasoma na mimi ndio nawalipia school fees, Diana. Na pesa yenye napewa ni kidogo, hiyo silipia hao watoto wote school fees. Ndio maana nakujanga naombaomba, alafu mimi ni Kemboi. Kemboi saa zingine unaweza kaa hata 3 months hauna kazi ama 2 months ama unaweza enda kazi ukose, unaona. Si ati ni nini ati naomba ati kupenda kwangu. Hakuna mwenye anaweza omba kwa kupenda kwake. Kama ile wakati yenye nilikuwa nalia sana, I think hata ukiona mwili yangu niko different. Hiyo wakati babangu alikuwa mgonjwa, mamangu alikuwa mgonjwa, sistangu alikuwa
Sawa, nani Mafla? Mafla.
na sina kazi for 6 months.
Hata ni sawa wewe nini?
Na watoto na mimi ndio tegemeo.
I wish you well. I wish you well na mashida zako. I hope you find the good donors wenye wanaweza kukusupport. Mimi naye I don't want anything to do with you and I'm making it clear I'm not your friend, neither am I your sister. Please go to the platforms that support you. I'm not one of those people, sawa?
Eh, sawa, lakini
Yeah. Na hiyo story yako ya kupanda kwa platform ati unasema unataka kuniomba msamaha, cut it off. I don't want and I'll never forgive you for what you did.
hapana, si hii siku ya kwanza kukuomba msamaha.
I will never forgive you for what you did. Never. Never.
Diana, kama uliforgive Jacqueline Ombewa. Sasa who is me, Diana? Ni forgive tu.
Nimekuambia I will never forgive you for what you did. Umesikia? Never. You are a person that I've supported. Nimekupatia mpaka pesa na unapanda platform kunitusi. Siwezi nikakusamea.
Si hata kutusi sasa,
Siwezi nikakusamea.
si ati kukutusi, saa zingine tu natoa tu opinion yangu na opinion yangu saa zingine inakuwa different na yako, si ati na kutusi.
Ulie, ulie, ulie kabisa, lia kabisa, mpaka lia kabisa. Opinion inakuwa different mpaka unaenda kublog, kuniblog, kunitroll wewe Mafla. Do you know that's what you did on your platform?
Diana,
Na how many times hata hivi majuzi unapanda kwa platform ati unasema Diana anatoa pesa wapi?
hiyo wakati
Mafla, mi nimekutumia pesa ngapi? How many times even have my people supported you, watu wenye mimi wangu mimi, alafu unakuwa na courage ya kupanda platform ati kunitusi mimi? Ai, hapana. Enda utafute places zenye unaenda huko, enda wakusaidie.
We enda tu kwa hao watu wakusaidie. Enda kwa hizo platform zenye unapandanga kuniongelelea, wakuchangie, wakusupport, wasaidie watoto wako, ujenge nyumba. Sawa? Ulipe school fees.
Diana, sitaki kujenga nyumba. Mimi mambo ya school fees ndio inani.
Whatever shida, hata shida yenye uko nayo, hata kama ni school fees, cabbage, whatever it is, just go to the platforms penye unanitusingi. Kwanza ukinitusi utachangiwa vizuri sana.
Diana, Diana, wacha nikwambie, unaona hiyo wakati ni wewe ndio ulikuwa kusema, na unajua ukitaka kujulikana ama ukitaka kutrend lazima mtu ataje mtu mwenye ana trend, ndio hata wewe ujulikane ama video zako ziende viral. Haikuwa namaanisha ati niko serious hivyo.
So ukaenda kunitusi ati ndio uende viral.
Na si unajua tu
Mafla ulikuwa Mafla ulilipwa pesa kunitusi and you said it.
venye hii platform inakuwa.
Ulikuwa unalipwa kunitusi mimi na ulikuja mpaka kwangu nikakusaidia.
No, no, hakuna mwenye alinilipa,
Ukisema unataka pesa ya kulisha watoto na school fees. Mafla, ulaaniwe wewe. I don't want nothing to, sitaki anything to do with you.
hakuna mwenye alinilipa,
Just go.
hakuna mwenye ananilipa Diana, kusema tu kweli.
Enda tu, enda tu kabisa.
Mimi nilikuwa nataka tu nilikuwa.
Just go. I don't want to see you. Go away. Sitaki kukuona. Kwenda kabisa.
Guys, let's stop please.
Kwenda huko, enda huko ukaombe pesa kwa platform zenye unanitusi. Ati ukitaka kutrend.
Mafla anakuanga na guts.
Imagine ati ukitaka kutrend unatumia mtu mwenye ati jina can you imagine this woman?
I hate that nonsense. Nachukia hiyo.
Can you imagine?
Alafu anakwambia sasa ni TikTok tu, si tunacharazana tu. Yani you demean me.
Imagine ni TikTok tu tunacharazana. This woman, I gave her my money. I supported this woman not once, not twice. And then akatoka kwenda kunitusi, kunitroll. Tena mpaka sasa yeye bado unitrollingi.
And you know what, D? Unajua watu wanaona ile pesa inaingia kwa mfuko, but they don't see the demeaning and degrading factor that comes with that. Putting somebody on the limelight every day and insulting that person is actually degrading that person ama demeaning that person. But people don't see that demeaning part. Watu wanaona ile part yenye wao wanavuna nayo. It's nonsense. Hata juzi I was talking about history ya sijui every publicity is good publicity. That is nonsense. History ya every publicity is good publicity has led people to do vitu very funny kwa hii app. Thank you, Lucky, I appreciate you. It's annoying. It's annoying when somebody, alafu when somebody tells you openly that, ah, you know what, me, I'm using your name because I'm making money out of it. Aish. I hate that narrative. Sipendi. Choices have consequences. Listen, it's the same way you decided to blog somebody in a negative way. It's the same way you can decide to blog somebody in a positive way. It's just that. Lakini Mafla, hey Mafla wewe, nimekupatanga places mingi by the way, ukiharibu, ukifinish kumalo. Hey. Nisome comment.
Aende huko penye anapendwa. Akafanya hiyo vitu zake zenye anataka kufanya zote. Not with me.
Lakini Mafla jamani, surely. Si kumekuwa na holiday ilikuwa refu na umekuwa ukigather coins. Ungekuwa at least umefanya kitu shuleni. Kwani how bad is the situation?
Hebu ngoja Brenda, habari yako?
Nzuri.
Ya, umekuwa ukisema up up up. Shida ni nini my dear?
Oh, pole kama nitawakosea juu mlikuwa kwa stori yenyu, lakini nilikuwa nataka nipande juu. Ndio maana ni apologize kabisa kwanza.
Haya, uko juu.
Nilikuwa sasa nilikuwa na kuomba, niko na shida yani, lakini naomba unisikize tu, usinishukishe kwanza.
Sema.
Nilikuwa niko Mombasa saa hii. Babu yangu amekufa, nataka niende nyumbani, lakini kazi yangu iliharibika kitu kama 3 months. Sasa saa hii sina kazi, lakini nataka niende mazishini Saturday.
Sasa ndio maana nilikuwa
Oh, hata mimi okay, pole sana kwa shida yako, pole sana kwa mashida yenye umepata.
nikuambie.
Mi unanijua?
Sikujui lakini nakuonanga, saa zingine nakujanga kwa nini live yako.
Oh, okay. Oh, ndio maana umerequest.
Saa zingine nakujanga, yani hata kama sina shida nakujanga yani.
Oh, so ni matanga ya babu yako ndio unataka kwenda?
Nataka niende.
Oh. Anyway, hata mimi niko na shida.
Nilikuwa naomba
Unajua mimi sijawahi enda kwa matanga ya bwanangu. So unaona ni gani ndio tuangalie, yangu ama ya babu yako?
jamani.
Gani ni mzito?
Sasa
Unaona tutatue gani, yangu ama yako? Which one is more heavier?
ni hivi ni bwanako, lakini nilikuwa naomba tu usaidizi mama.
Aya, shuka chini haraka haraka, utatoka hapa na beba patipati zako haraka na utoke hapa. Sijazika babu yangu. Mimi hata babu yangu sijui alikufa 1920. Unakuja hapa kuniambia unataka pesa ya kwenda kuzika babu yako.
Hi.
Hi Katerina, how are you doing?
Fine. People joke.
Ati amekwama Mombasa, ati anataka kwenda kuzika babu yake. Mi babu yangu alikufa sijui 1920. Hata sijui hata babu yangu hata jina yake sijui ni gani. By the way, babu yangu alikuwa anaitwa nani? Hata sikumbuki. Hai. Nilikuwa naomba usaidizi, namuona vile ako nani, enda uze kuma upate fare ya kwenda nyumbani.
Oh my God.
Ui, kuisha.
Hala, ameshuka lines ako nayo mrembo kwa profile, hataki kwenda kuuza kuma. Kila mtu anauza hapa kuma, kuna wanauza hata si tunaiuza ndio watu ndio tukule. Wewe umeweka yako kwa suruali ya white, unangoja wanawake wauze kuma zao alafu wakupatie pesa. Hiyo hakuna.
That's not even a problem. A funeral. Give me a break.
Aseme kwa pantia white. Aol Diana Rose aol. Ah, ah. Mungu wa Nazareth. Guys, hamjaona vile tumetandikwa 10-0 hapa na story ya Sharon juzi. Bado mnapenda kuuliza nini? Let's keep tapping. Cat mambo yapotea. Angalia umeanza kucheka.
Iko poa.
It's been a while since I had the voice. Na tumekuwa naye jana na juzi.
Oh God.
Hebu niache kuendelea.
Kuattend funeral ni luxury, my friend. Very true, is a chain. Attending a funeral is a luxury. Unaona? Mtu anakuja kukuambia hapa eti umpatie pesa eti amekwama anataka kwenda ku hey, yawa. Hey.
Sio lazima.
Hapo Mm?
Anasema anataka tu.
Sio lazima uende funeral. Ala.
Atafute Swale ama Mwakio wamfundishe jinsi ya kuuza kuma Mombasa.
Wewe. Leo ni
Imagine there are women who are out here, they don't want to do nothing for themselves, but they want to come on TikTok to strangers that they don't know, wanataka kuambia wawasaidie. People you don't even know. Hata mjazoeana.
Don't even interact. Mm.
Hapa sahii tumeumwa hey. Wacha tu, siwezi hata nikaongea.
Yeah, people have seen it all. Ni trauma, guys. We are traumatized.
He,
Kwani wewe ni Sharon?
Umekuwa traumatized kama Sharon.
Ah, wanani trigger.
Ala,
Wanani trigger, wanani
unanibuli.
traumatize, wananibully, waniko na trauma.
Niko na trauma.
Hey.
Hata sikulala.
Sikulala, wananibully, wananibully.
Nataka justice.
Ati
Nataka justice.
Wananibully, mi nataka accountability.
Justice for Sharon.
Wanga, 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 wakora, wakora, wanga, wakora.
Unajua hii siku itafika tu.
Hapana. Hey.
Aki Di leo umevuta nini?
Ni kumoto.
Mhm.
Diana Rose, kwani umeamuaje leo?
Sitaki stori za watu. Sahii leo watu wanarudi shuleni. Mimi sitaki mtu yoyote. Uzuri nimefunga inbox yangu.
Unataka stories zote za back to school.
I don't want, ninajua vile watu wamekuja hapa sahii wanatafuta njia zote zile za kuleta stori za shule shule. Oh, watu wanarudi shule, ninajua.
Back to school.
Hakuna pesa.
Back to school watu najipanga immediately shule imefungwa. Ungojangi shule ifunguliwe ndio uongelee back to school.
Yes.
Immediately shule imefungwa, you start planning for your children's back to school. I swear you will never have stress.
Yeah.
How can you plan for your children and they are TikTokers?
Ukiona shule imefungwa tu hivi, start your plans for back to school.
That yeah, for sure.
Why should they plan?
That way you will never have stress when it comes to back to school. Lakini Diana, na leo uko na mbaya mbaya ama uko na nyege?
Mm.
It's ni kama na ni Monday.
Mm.
Leo uko na mbaya mbaya sana.
Mm. Mm.
Niko tu sawa, Mafla ndiye ameharibu.
Diana, talk to us.
Mm.
Diana, talk to us. What is it? Hmm?
Sina school fees ya kupatia watu. Unapologetic. Mm. Magi, umeamka poa? Mm.
Ah, niko poa di, I'm good.
Hmm. Eh, ah, ah. Thank you.
So guys, ukiwa na watoto wako wamefunga tu shule hivi, anza plans za back to school kama hutaki depression.
Hawawezi, hawawezi, hawawezi.
Anza kidogo kidogo pole pole by the way.
Hizo ni vitu mnaambia watu kama nyinyi wenye wana plan, mwenye mnajua mlizaa watoto. Unajua kuna watu wanafikiria eti watoto wao wanafaa kulindwa na watu, ama mjui?
Oh yeah. Yeah, the people were used to it also.
Mm. Their children are supposed to be taken care of by other people. That's a problem, unaona?
Thank you, Lee. Thank you, Lucky.
Mm. Mm.
Kwanza if you are a single mother, kwanza if you are a single mother, if you are a single mother, you always have to think ahead.
Hata unajua sasa kwa tunapiga nduru hapa. Thank you Lucky. Bale kwa tunapiga
If you don't think ahead, kitakuramba.
Magi, wacha nikwambie. Hmm? Hapa TikTok shida ni moja. Shida ni competition kwa sababu Magi kuna wig ya 20K, I will sacrifice my 20K and not pay school fees niende ninunue wig kama ya Magi. Juzi nikiwa nacharazwa nilisikia mtu akiniambia Beauty, badala ya kushinda TikTok the whole day ama badala ya kufanya hizo biashara zako za errands uende ushukwe nywele. Guys, I think my kids school is more important than my hair. My hair is perfectly okay. Na wale watu wananiongelesha hivyo, braids zao zenyewe zinanuka mavi. My hair smells so good. Like, I mean, that's not important. Na hii competition ya huyu amebuy ndio huyu mwingine abuy ndio inaumiza watu hapa. Unataka kila siku ukitengeneza video watu waone uko na unataka
Na uonangi vile wanakompete hapa kwa TikTok mpaka unapata mtu alikuwa amevaa nguo ya white juzi, mwingine amevaa the same exact dress.
I've seen that. I've seen
Hauoni ama ni mimi ndio naonanga hizo vitu hapa kwa TikTok?
Yeah.
Mpaka watu wanavaa nguo the same. Mimi siwezi taka kuvaa nguo the same na Jacqueline. Siwezi kuamka asubuhi ati nguo yenye nilivaa one week later Jacqueline pia anakuja kuivaa na ipost. Like seriously guys, hapo ndo mahali mmefika. Hmm?
imagine.
Mhm.
Ati
Eh, mi nilisikia mtu akimake hiyo statement I was like, come on, priority.
Yaani Diti uliambiwa hivyo?
Eh, kuna mtu aliniambia ni salon nishuke nywele. I was like, do you know how clean my hair is?
Wow.
Hata hiyo kushuka nywele tushaambiwa hapa mara mingi.
Maybe that is
Ah,
Mimi siwezi shuka nywele eh? Ati?
nimesikia mtu anasema ati Magi anaongea hivyo kwa sababu yeye ako na salary end month. My friend, it's not about salary end month. Hiyo salary hata unaweza ipata na isikusaidie. It's a matter of
Sikusaidie.
Exactly.
planning ahead.
Mm. Ah, si unajua hata tukiwa hapa last week tulikuwa tunapiga nduru tukianza kuambiana stories za bags hapa kununua vitu za shule in advance. We mentioned these things kwanza kuonekana nyi na nyi pia. Kwani hamjui kuna wiki imebaki. Haya basi, say it's hours to go. Diana, hebu fungua inbox ni kama what people are reaching out to you.
Sina pesa hata mimi iko. Mimi sina pesa, inbox iko locked.
Si siku Moja hata nyinyi mchangie Diana. Let us reverse role.
Ndio nasema hata ndio nilikuwa nataka kuomba mchango kama inawezekana guys. Niko na madeni mingi nataka kulipa.
Madeni yako.
Mnisaidie please. Mnichangishie please kama mnaweza because I can't deal with life at this rate. Mm?
Beauty.
Yes.
Shida iko Kenya with Kenyan women that are on TikTok wanashindana nile kushindana like huyu amevaa nini pia mi ninunue, huyu ameenda kwa Prince Indah, mi kesho nimfuate, huyu ameenda kwa Emma, kesho nimfuate.
Diana ni
Alafu that thing is with Luo women sana sana. Luo women wanashindana, wanataka kufanya kenye kila mtu amefanya. Instead of putting your kids as the first priority, unajiweka wewe mwenyewe kama priority. Kuna time inafikanga tu nikwambia tunanyoa nywele because unataka your kids to be wakuwe comfortable, unanyoa mpaka nywele. There is no way you can be coming here every day, uombe leo, uombe kesho, uombe kesho kutwa.
Yeah.
Na watu wanafaa, hata ufai kuomba pesa ya school fees ama pesa ya kukula ama nini. Tell someone to look for a job for you. Ambia mtu mimi nataka tu msaidie kutafuta kazi. Unaona, kazi ni kitu ya at almost ni kitu ya lifetime. Utafanya ujisavie pesa yako, weke biashara yako. Instead of leo niombe 50, kesho niombe 50, it won't help me. Ambia mtu nitafutie kazi ama start a business for me. So, things like those at least zina last. Lakini leo nilipie fee, kesho nibuyie food, kesho kutwa nataka cabbage, nataka pesa za kushukwa. What are those? Wewe naye kazi yako tu
Wacheni niwaambie. Eh.
ni kumwondoa tu kwa Indah. Indah akienda Kisumu uko kwa matako ya Indah, Indah akienda Machakos uko kwa matako ya Indah, Emma akiwa Nairobi uko kwa matako ya Emma, alafu nakuja hapa kutuomba. My friend, you'll die alone.
Mimi all I know, hata hiyo story unasema kutafutia mtu kazi sitaki. Tabia za watu hapa kwa TikTok ni za kuaibisha. Unaweza connect mtu na marafiki zako aende akuaibishe huko. Sitaki. I don't want that because I've learned kwa hii platform watu hawana aibu. Unaweza ukaconnect mtu na marafiki zako ama rafiki yako ambayo mnaheshimiana sana, ati aende afanye kazi huko, alafu anaenda huko anasema vitu zenye hata unaweza ukashtuka, ama anafanya kitu ambayo inaweza kakutisha. This platform has taught me a lot, by the way, and I keep learning every day to not to expose people that I care for just hivyo virahisi kwa watu. Watu wako crazy hapa kwa hii platform, unaona? Watu wako na aibu, vitu tabia zingine mbaya. Kama mimi naogopa sana sana hao wasichana wadogo wadogo. Imagine kama wanaweza kubali wanalala na yani karibu, imagine at 22, msichana wa 22 ako okay na kulala na bwana ya mtu na tena anakubali kuitwa co-wife 22. Si ukimpeleka kwa respectable family aende akafanye kazi, what the next thing, what will she be doing? Si atakuwa anafika kazini na matiti nje, eh? Hapana. Hapa hivi the generation that is majority on TikTok, they are not ready for anything for themselves. Wanataka kupatiwa chakula, wanataka kulipiwa rent, wanataka kufanyiwa kila kitu, so they are not ready to be adults. Unaona, wanataka kubehave like watoto wenye wanafaa kunyonyeshwa hapa kwa hii platform. That's what I've realized. So I think it's important wa learn the hard way. Na guys, life is so hard out here. Wacha nje niwaambie.
Hebu ambie.
Maisha ni ngumu hapa nje. Yenye msipoanza kufikiria outside of the box, mtaumia. Mtaumia. Yani mtajipata in a very bad place.
Hawataki kufanya kitu Dana Rose. Si mchemshe chakula hata basi muuze kama Beauty. Just find some.
Saa ngapi atachemsha chakula? Ndio akose kupaka makeup. Makeup iharibike, si kupika inaharibu makeup. Huwezi kuwa smart ukiwa unapika na makucha je?
Hata makucha ndo siwekagi hapo.
Eh? Makucha je?
Hata makucha.
Hmm? Ile courage yenye nimeona nayo wanawake hapa, wasichana wadogo kwa hii app. I'm shocked.
Do something
Eh? Hii. Unajua kuna wasichana hapa wanaweza lala na baba na walale na kijana pia at the same time. Na waogopi.
for the money.
Eh? It's not even for the money because mi naona hii generation inalala tu na wanaume for anything.
Sidhani kama hata wanafikiria pesa hawa.
Wallahi.
Yeah, because angalia vile wanakaa. Umewaona vile wanakaa?
I have.
Huh? Zero respect, zero respect, zero fear at all. Sasa hawa kama wenye wanajiita sijui Kaswende family, do these people even have parents?
Question two.
Kuna wako na wazazi?
Hey, kwanza kwa kina King Master, we've never even seen even one person from the family. Hata mwenye at least anaweza sema jameni, this thing is going too far. Kai, gosh. Kama kuna kitu sensible inaendelea, mniambie kwa comment section, tusiachwe nyuma pia. Tuko tu stories sahi, but maybe something is cooking and we are not aware.
Unajua afadhali utumie pesa, ukweli ela, afadhali utumie mtu pesa, unajua anaenda kukunywa, itatoka kwa roho yako than kupatia hao watu wasichana wadogo wadogo pesa do you think they're going to do business sijui ati hakuna. Hey, wacheni niwaambie, jana usiku before nilale nikatoa level kwa ile akaunti yangu ingine, nikasema wacha nitembee.
Aha.
He, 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 he. Wacheni niwape udaku. Nilipata kama ati wanasengenya Roch. We, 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 usiku nikajivalia kwa we, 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 we.
You're not serious.
Did you? Nani alikuwa kwa hiyo live? Hebu mniandikie hapa chini kama ulikuwa huko.
Ilikuwa siku ya saa ngapi? Ilinipita. Ilikuwa kwa JB.
Mama yowe, mama yowe. Sasa vile nilishuka huko kwa JB, nikasema wacha nipitie mahali hapa. Hey, I'm shocked.
Wacha tuambie Dimi.
Oh, ndio hao wenye walikuwa wacha comment section wa ehe, ndio huyo. Yani people can
Ulienda kulala badala uturekodie.
ah?
Diana Rose, kwani hiyo ni saa ngapi? JB alikuwa shafunga.
Hakuwa alifunga baadaye but nilitoka kabla hajafunga.
Oh, okay. Didn't hear nothing. Hata sijasikia anything, kulikuwa fire. Yes, I was there. Wapi simtuambie aki comment section type ni haraka.
Kwani gani? Tuambieni, tuambieni udaku wenu.
Walimsengenya mpaka wakasema ako na mental illness.
Huh? Hmm?
They said walisema vitu mbaya juu ya Roch.
Oh my God, I didn't hear nothing. Na Roch nimemwona hapa asubuhi amepita akaenda. Sikujua kama jana kulikuwa na smoke. Ilikuwa 3 a.m. Kenyan time. Oh, ah, tulikuwa mimi nilikuwa nishadoze. Nililala kwa JB. So, nililalia kwa JB hiyo saa 9 ingenipata. Adana, situpatie details. Hata sijaona hata kwa recordings ama anywhere.
Inakaa ile masaa kina Ankushu alikuwa amelala bloggers.
3 a.m. hapa Kenya watu wamelala.
Eh, live ya art nao ukitaka kuipata lazima ukuwe alert kwa sababu wewe ni most of the times late night ndio kuna kuanga na stories na nini. Lakini jana si unajua Roch alikuwa amefungua live alafu akasema anawangoja wa respond. You remember?
But wacha nikuambie, hakuna kitu Roch alikuwa anasema yenye iko mpya. Roch huwa anarudia tu vitu yenye watu kama sisi tumesema. There is nothing new. Hakuna new kitu Roch anasemanga. She just repeats herself nini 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 na hata by the way hawezi kuwa na courage ya kuface Ati. Nilikwambia Roch, Lioness, those are people wenye wako under Ati's nini cycle of abuse. They'll never let go. I'm sorry to say that. Hata Roch atarudi tu kwa Ati. Watakuwa wanajifanya tu hivyo, wanazunguka zunguka na hiyo kelele, alafu wanarudiana tena. That is how they are. They are people who feed on each other. They depend on each other with that toxicity.
Other thing is Hajui kuweka receipts. So hata akileta comebacks hazichapi, you know? If you don't know how to keep receipts, you cannot know how to attack.
Nani? Roch. Nani Roch?
Lakini saying that she has a mental illness.
Hajui kuweka receipts. Hajui.
Unafikiria hajui kuweka receipts? Anajua, ni vile tu hawezi kuweka. She's scared.
Ah.
Yeah.
I don't know. I don't think anawezana na Ati. I think she should just look for somebody else. Huyo na Lioness hawezani na Ati. That's the truth.
Na Lioness amepotea. Lioness yuko?
Lioness mwenyewe utadhani ni chizi. Vile hizo vitu zilikuwa zinasemekana akarekod ati ananitumia. Hey, hey, hakujua nilikuwa huko. Hey.
Wacha mchezo.
Imagine alinitumia kwa inbox and I'm like, what the heck?
Nimekabila kuona Lioness sana. Siku yuko kwa streets. Yeah, so we were talking about nini before this one? Yeah.
Unasikia comment section wanasema alikuwa kwa Ati juzi. She cannot stay without Ati, guys. She can't.
Kwa tunasema people should find something to do. Shike shike kidogo. Hata ukikwama, it's easy for people to see the loophole. Maggie, boyfriend yetu anaendeleaje?
Ukiniita. Beauty, najuanga ukiniita swali yenye unataka kuniuliza.
Vile niko
Koma, koma na ulegee.
Chekeza, chekeza.
Guy, Maggie, so that. Unajua, acha Maggie nikuache.
Magi anajua kuhepa.
Maggie anajua kulenga, analenga tu lakini
Magi, leo umekula nini?
unakumbuka vile Kemi alisema jana tukiwa kwa JB?
Mm.
Watu wanatumia kapuspusi yao vizuri, hata uoni ya Maggie imemweka kwa hoteli saa 5 za usiku akikula chakula niliisha.
Magi anakulanga na anakulanga.
Ah?
Magi anakulanga fiti, wacha tu.
Maggie na anakula vizuri. E, na vile alikuwa anarushia rushia huyu mwanaume macho, anamsize, anamwangalia.
Hivi kuna mambo huku.
Maggie mara amemfinyia macho, anamsize. Unajua vile unaweza size mwanaume juu mpaka chini alafu unajaribu kuimagine. So Maggie alikuwa anajaribu
I'm telling you. Magi si mchezo.
yeah, alikuwa na imagine like 3 hours after hapo hata alafu unaona vile alivaa ile top guys, mliona Maggie vile alivaa top ilitoa body yake kama bambucha. Yaani shepu.
Wacha tu.
Angalia shepu. Ai, yawe masepe.
Defend me, defend me, Beauty ananimaliza.
Ulikuwa na shepu ya Wema Sepetu. Wewe uliona vile hiyo top ilikushika kuanzia kwa boobs kwenda mpaka chini. Maggie jamani. Love is sweet. Oh.
Wacha tu. Alafu tena wakavaa machi.
Lakini
Eh, Magi.
sasa huyo chali ameachana nao mademu wengine.
Magi ndio main saa hii.
Wanaume ni hao hao Katrina.
Yaani huku mliamua you're not going to mind your business. Si ndio?
Ati nini Maggie?
Huku mliamua you're not going to mind your business.
Ah, mimi kwanza I'm not gonna because the moment you came yesterday
Your business is our business.
But you're the one who made us your business.
and then you see, yeah,
Sasa tukakwama hapo. Hmm?
exactly. And me by the way,
Hiyo kibanda nimefunga.
me I'll invest in it. I've invested.
Beauty.
Walisema wafuasi wa Diana ni jobless. Kazi yetu ni kukaa kwa malive na kucharazana.
Who said that?
Ni ukweli.
Si tulicharazwa na Abundance. Hatuna kazi.
Kwani ni uongo?
Eh?
We are jobless.
Eh.
Nani ako na echo? Ni Ayola.
Ni mimi ama
Ayola.
Poleni.
Oh, Lynette, you're a new subscriber. Thank you. Thank you, I appreciate you.
We Beauty, hebu niweke hapa watu wanifollow.
Nikuweke wapi? Big screen ama?
Eh, wanifollow aki.
Haya, mfolloweni huyo Cindy.
Dana amelala.
Ai, huyu Diana Rose ako macho kabisa. Don't think I'm
Beauty na hii echo yangu yote, acha nishuke nenda meeting.
Haya, sawa.
Nitawajoin nikimaliza.
Okay.
Magi Magi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.